Ingine tupo kwenye kijiwe cha michezo hapa na hii ni Mzinga Sports, sehemu ambayo tunaongea mambo mengi kwelikweli ya kimichezo. Jina langu ni Imam Shughuli Mali, nipo naye hapa mtu mwenye uwezo mkubwa wa kutangaza mchezo wa kandanda, Bwana Gharib Mzinga. Mambo vipi
Alhamdulillah bwana, una jina zito, Imamu.
kiongozi?
Kwanza Imamu, alafu shughuli mali. Sasa hii shughuli mali
Mali zipo au unaona kwa sababu sijaja nazo nahisi sina mali?
ya, naona zipo, utajiri upo, nikikuangalia kuna utajiri. Yes, tuishie hapo.
Tuishie hapo.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah ni mzima kabisa kabisa wa afya.
Gharib Mzinga, tutazame mambo mengi, lakini moja kati ya hayo ni kwamba klabu ya soka ya Yanga imeadhimisha miaka 90 tangu imeanzishwa mwaka 1935. Kwa miaka yote ambayo ipo mpaka hivi sasa, unadhani kuna kitu kikubwa ambacho wamekifanikisha labda?
Yes, kitu kikubwa kipo. Kitu cha kwanza kikubwa zaidi ni kuwa na fan base kubwa, yes, ndani ya Tanzania. Nadhani hilo ndo kubwa zaidi kabla ya vitu vingine vyote, kwa sababu timu ni watu. Yes, na hawa watu sasa hivi tunapozungumza ndio ambao wanaiendesha timu. Of course, upo upande wa wadhamini, wafadhili wakati mwingine ambao wanazisupport hizi timu au hii timu ya Young Africans, lakini kufanikiwa kumaintain kuwa na fan base kubwa nadhani ni mafanikio ya kwanza makubwa kwao. Lakini mafanikio mengine makubwa ni kubeba vikombe. Yes, Young Africans ana mataji, ana vikombe vingi ambavyo amevibeba, lakini kubwa zaidi katika makombe, unajua leo tunaposema Godfather wa ligi husika, tunaangalia katika ligi ya ndani. Tunaposema timu bora ya muda wote, tunaangalia katika ligi ya ndani, ligi kuu, kwa sababu ile ndo marathon ambayo inatumia mwaka mzima kupima ubora wa timu. Sasa Young Africans amechukua taji la ligi kuu mara 30, sawa, kwenye nyakati tofauti, kabla ya kuitwa NBC, kabla ya kuitwa Vodacom, kabla ya kuitwa Safari, kabla ya kuitwa Kilimanjaro, kabla ya kuitwa Daraja la Kwanza na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo jumla ya vikombe wamebeba 30 vya ligi kuu. Sijui vikombe vingine huku, nadhani watu wa takwimu wanaweza kutusaidia, lakini vikombe vya ligi kuu ambavyo vinampa kibali au muhuri wa kuita huyu ni Godfather, kuita GOAT, greatest club of all time. Ushaona kwa sababu ya kuwa na hayo mataji mengi ambayo wameyabeba.
Ndio.
So hilo ni eneo la pili la mafanikio kwa maana ya mataji.
Yes.
Kiacha mtaji wa watu, haiwezekani uwe na watu wengi afu hauna mataji. Eneo la pili ni eneo la mataji. Eneo la mwisho katika mafanikio yao ni kujipublish, kujitangaza kimataifa nje ya Tanzania.
Ndio.
Mnajulikana vipi? Watu wanawafuatilia, maana isiwe nyinyi ni wakubwa lakini ndani ya Tanzania peke yake.
Sadaka.
Tayari Young Africans wameshajitambulisha kimataifa kwenye miaka mingi wamekuwa katika anga la kimataifa tangu miaka ya 1969 na 70 wakicheza robo fainali za ligi ya mabingwa Afrika, wakati huo zikiitwa klabu bingwa Afrika, kwa sababu 79 ndio imehamia kwenye ligi ya mabingwa, lakini miaka 69 na 70 ilikuwa ikiitwa klabu bingwa Afrika.
Ndio. Ndio.
Wao walifanikiwa kucheza robo fainali na wakatolewa na Asante Kotoko ya Ghana katika fainali zote mbili. Tukija katika kizazi cha leo, kwa maana hii miaka 2000, miaka hii 2015, 16 hapa, 16, 17, walicheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika.
Ndio.
Ili ujitambulishe kimataifa, inabidi utokee katika hizi hatua, kuanzia hatua ya makundi kwenda mbele katika michuano hii ya kimataifa.
Ndio.
Hapa nazungumzia ligi ya mabingwa, nazungumzia na kombe la shirikisho Afrika. Young Africans walifanya hivyo, lakini kubwa zaidi limetokea wakati huu. Wamekwenda mpaka hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika.
Ndio.
Wamecheza na USM Alger. Baada ya hapo wamecheza hatua ya robo fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Haiwezekani mchezo wa fainali usiangaliwe Afrika nzima. Ni mechi ambayo Afrika nzima inaangalia fainali.
Ndio.
Unapocheza robo fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns, timu yenye fan base yenye, of course tukisema fan base inawezekana tusio sahihi sana, timu ambayo inafuatiliwa, yes, imejiuza, inafuatiliwa sana Afrika.
Imejiuza pia.
Unacheza naye robo fainali na unambana Ni miongoni mwa engo ambazo Young Africans imejitambulisha kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi katika hayo maeneo matatu Young Africans imepiga hatua na imejitangaza vizuri.
Ndio. Mtu pia anaweza kuwa anahoji, wamefanikiwa kujiuza, wana mashabiki wengi, lakini wamebeba mataji, vitu kama hivyo. Lakini pia mtu anaweza kuwa anahoji miaka 90, pengine kimiundombinu tunaweza kusema kama hawajafanikiwa.
Ya, kwenye miundombinu ni eneo zuri sana. Nadhani bado kwenye miundombinu bado, kwa sababu leo hii Young Africans wana lile jengo lao la Jangwani pale, ni jengo la miaka mingi tangu wakati wa Karume huko, si ndio?
Ndio.
Sijui historia yake kiundani, lakini ni jengo la miaka mingi. Wanazungumza watu, sisi tumelikuta liko pale Jangwani.
Ndio.
Yale ni makao makuu ya klabu ambayo kimsingi sio big deal sana, ni identity kwamba Young Africans iko sehemu fulani, maskani yake ni sehemu fulani, lakini miundombinu tunayozungumza tunamaanisha facilities kama viwanja.
Ndio.
Muna viwanja, muna hostel zenu, umenifahamu eh?
Ndio.
Young Africans haina uwanja wake kwa maana ya uwanja wa mazoezi au wa mechi.
Ndio.
Uwanja ambao ulikuwepo pale zamani ni ule wa Kaunda, uwanja wa Kaunda ambao leo hii si uwanja tena ambao unaweza ukautumia kwa ajili ya kuchezea mechi.
Ndio.
Of course hamna tena uwanja pale, limebakia eneo sawa.
Ndio.
Lakini tukija katika hostel, maeneo ya kulala, wanalala Avic Town, si ndo kambi yao inakofanyika ni Avic Town, ambao sio sehemu ambayo wanaimiliki, si ndio?
Ndio. Ndio.
Hili eneo ni eneo ambalo Young Africans unaweza kaonyoshea kidole kwamba hapa bado mna deni, mnadaiwa na mashabiki wenu, mna deni, mnadaiwa na wadau wa soka.
Ndio.
Inawezekana kawa so mashabiki wao, lakini kwa ukongwe wa klabu yao, kwa mafanikio yao, ilitosha sasa hivi wawe na uwanja. Yes, zimekuja timu kama Azam FC tayari wana uwanja, sio?
Ndio. Ndio.
Timu nyingine tu Gwambi na ilikuja hapa ina uwanja wake, Namungo ina uwanja wake, Ihefu wana uwanja wao.
Namungo. Yes.
Kwa hiyo Young Africans wanaweza kuwa na uwanja, ingawaje sio dhambi kutokuwa na uwanja, kwa sababu tumeshashuhudia maeneo mbalimbali mengi timu kubwa na hazina viwanja vyao vya mechi, wanadiriki kutumia viwanja vya kiserikali ili kucheza mechi zao. Kwa mfano kesi ya Inter Milan. Inter Milan na AC Milan ni klabu kubwa za kidunia, ni maklabu ambayo yana hadhi ya nyota 5, lakini wanatumia uwanja wa manispaa ya jiji la Milan, sio? Umeshanifahamu eh?
Ndio.
Ukiachana na hao, nenda Al Ahly.
Ndio.
Al Ahly kama sikosei mwaka 2020 ndo wamechukua ule uwanja wa Al Salam kuwa uwanja wao baada ya kuingia mkataba maalum na wamiliki wa ule uwanja, waliuchukua kwa mkataba maalum ili uje kuwa uwanja wao.
Ndio.
Mbali na hapo, walikuwa wanatumia uwanja wa Cairo International.
Ndio.
Ushanifahamu? Cairo International sio uwanja wao, ni uwanja wa serikali. Ukienda Afrika Kusini, Orlando wana uwanja wao, lakini Kaizer Chiefs wanatumia uwanja wa FNB.
Ndio.
Ushanifahamu kama uwanja wao, lakini na yenyewe ni miongoni mwa timu kubwa barani Afrika zenye fan base wa kutosha. Kwa hiyo hatuhalalishi kwamba lazima iwe hivyo, hapana, kwa sababu zipo timu kubwa na zina viwanja vyao. TP Mazembe ndo GOAT wa Sub-Saharan, klabu bora muda wote, ina uwanja wake pale.
Yes.
Zipo timu nyingine zina viwanja vyao, lakini nenda kwangu mimi naita dabi namba 1, Casablanca Morocco, Wydad na Raja Casablanca.
Yes.
Kwangu mimi ndo dabi namba 1, Casablanca dabi.
Ndio.
Timu zile mbili ni miongoni mwa timu za Afrika zenye hadhi ya nyota 5, lakini zote mbili zinatumia uwanja wa Mohamed wa 5, sio?
Ndio.
Maana yake hawana uwanja wao ambao wanautumia kwa ajili ya mechi zao. Wana viwanja vya mazoezi lakini wanatumia Mohamed wa 5. Kwa hiyo sitetei, ila sio dhambi kutokuwa na uwanja as long as wanapata mafanikio kutumia huo uwanja mwingine ambao wanautumia. Umefika mpaka fainali kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Wamechukua mataji mengi kupitia viwanja vya kiserikali na vingine vya kuazima, wanakodi na kufikia hapo, lakini ingekuwa bora zaidi kama wangekuwa wanamiliki uwanja wao.
Sawa, vitu vinavyoipa thamani klabu ni vingi ikiwemo mashabiki, lakini timu kujiuza kama ambavyo umeainisha. Na siku ya Mwananchi ni moja kati ya siku ambazo pia tamasha kubwa sana, hata baadhi ya watu kutoka Afrika, mataifa mengine wamekuwa wanalifuatilia.
Tamasha kubwa. Yeah.
Siku ya kuadhimisha miaka 90 au kuadhimisha birthday ya klabu ya Young Africans, pengine unaweza ukaigeuza kuwa kama fursa kama ambavyo ipo siku ya Mwananchi.
Ya, wanaweza kuigeuza kuwa fursa na sio tu kwenye miaka 90, inaweza ikawa endelevu, lakini sio 90, 91, 92, hiyo sasa itakuwa manake inakutana na Yanga Day au hiyo siku ya Mwananchi. Nadhani wangeweka hiyo interval labda miaka 10, yani 90 kwenda katika miaka 100, wanafanya anniversary ya kipindi hicho. Nadhani ingekuwa na faida kubwa sana, na hiyo no doubt haya matimu, tuizungumzie Young Africans sababu ndo target ambayo tunaizungumzia. Ni timu ambalo lina fan base kubwa, likiamua pale bwana, miaka 90 hii tunasherehekea, tunaita watu wanajaza ile Benjamin Mkapa.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wao, ni fursa tu ambayo wanaweza kuichangamkia na ikawalipa.
Gharibu na nyota na Yanga.